Wewe ni mtu ambaye umekuwa kila unachojaribu kinafeli, kila unachofungua kinakufa, basi jaribu hii tabia ya kufanya kwa mwendelezo, consistency. Inawezekana umefanya vitu vingi na vyote vimekuwa vikifa, inawezekana umefungua biashara nyingi na zote zimekuwa zikifa, lakini haimaanishi kwamba vyote ulivyovifanya au biashara zote ulizofanya ni mbaya. Lakini je, swali la kujiuliza ni kwamba unafanya kwa mwendelezo? Consistency is the key. Kama unafanya kwa mwendelezo na vikafa, basi hiyo tunasema kwamba kitu ambacho ulikichagua sio sahihi. Lakini kama unagusa hiki baada ya mwezi, miezi 2 unaacha, unahamia kwenye kitu kingine, baada ya miezi 3 mpaka miezi 6 unaacha, unahamia kwenye kitu kingine, basi hiyo ni tabia ya kutokuwa na mwendelezo. Hebu chagua kitu kimoja ambacho unaona kwako kinakufit, alafu anza kukifanya. Fanya ndani ya miezi 6 mpaka mwaka, ikibidi piga mpaka miaka 2. Ukiona kija kuletea matunda, basi tafuta kitu kingine cha kufanya, lakini mwendelezo ndiyo chanzo kikubwa cha mafanikio. Share video hii na mwingine ajifunze.